Hello, the Lucky Mum family, how are you? Karibu kwa show. In case you are new to this page or this channel, feel most welcome. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. I'm also an ex-housemaid of Saudi Arabia. So mostly I cover stories and create awareness concerning Middle East. And sometimes I do help those ladies who are stuck in Gulf countries. Maybe your agent has blocked you, you are in a problem, you can't reach them. I just help you to reunite with them. Yeah. So let me know where you're watching me from first. Sijaingia show leo, ndio sasa ndio nimeingia. And I'm doing an update of that lady ambaye aliokotwa kwa Zibala, anaitwa Milka Miencha, anatoka pale Nyamache, Kisii County. Iliweza kupata namba ya agent wake, anaitwa Hassan. Hassan ndio agent wake. I've shared the number of Hassan. Na nataka tu watu wapigie huyu Hassan wamuulize situation ya huyu msichana because the family has tried to reach Hassan, hata hachukui simu. So the brother reached me out. Kuna wale wa brothers alikuwa amesema amewataja majina. Luckily one of them alikuja akanitafuta akaniambia, "Lucky Mom, kuna huyu ni sister yangu lakini agent wake amekataa na huyu ndio wa mwisho. Sasa huyu agent amekataa hata chukui simu." So ndio tunataka kujua sasa juu Hassan alikuwa ameuza huyu msichana pesa, yeye alipewa pesa yake yenye alimuuza. Ime happen msichana ameenda one month ako kwa hiyo condition na hawezi msaidia, kutakuwaje? Mori ndani anasema keep up the good work. Adelaide, keep up the good work. Na wewe hadi mwisho. Karibu sana. Thank you for the information. Julia anasema good job sending love. Gladys Possible, keep up the good work from Sakaka. Maslin Mungare, thanks watching from Riyadh. Thank you guys for watching. Nikianza kitu huwa siachii njiani because I just want to see ule msichana arudi nyumbani because God had given her a second chance aweze kurudi nyumbani. Sometimes inakuanga very hurting, somebody ameenda kufanya kazi ni one month. One month ule msichana anakaa ni kama amezeekea Saudi Arabia. Imagine one month unakaa kama umezeeka, umepiwa yako yote. One month ni kitu iko na 30 days, 31 days. Unapigwa tu unaumia. Haileti shangwe. Naomba tu kama kuna mtu anaweza pigia huyo Hassan, nimepeana namba ya Hassan hapo hivyo kwa title. Anatoka Gulf Mama Agency iko hapo Afya Center because I've seen people calling me like, "Mom, what is happening to the case ya ule msichana alipatikana Zibala? Umeongea na agent, umeongea na agent?" Sasa nikaambia familia yenyewe wamejaribu kumpigia na hajapokea simu. Maybe the Lucky Mum family tukijaribu kumpigia sisi wote anaweza pokea simu. Damaris Musa anasema keep on mom, thank you. Good work, keep you watching from Saudi Arabia. Elmir Kingo, karibu sana. So sometimes kuna watu huwa wanakuanga na shida sana mpaka hata unashangaa kunaendaje. Hi mom, na ile kesi ya msichana mwenye alizalia ofisini ulisikia? Bado I'm doing a follow up. I'm doing a follow up, bado ako hapo kwa ofisi. Kuna information inangoja ndio niweze kuweka hiyo information hapo kwa mtandao because she is still in the office. Na kuna watu nimeona wamejaa inbox yangu, mtu anakuja, "Oh, nipe WhatsApp namba yako, nipe WhatsApp namba yako, I want to talk to you." Saa zingine sometimes naweza kuwa hata sisomi messages zinakuwa mingi. Maybe by the time namaliza show messages zimepita over 50. Saa zingine mtu anafikiria ninamlenga. I want to share my number here kwa comment section. And in case you want to support this page, hiyo ndio M-Pesa number, unaweza tuma hata credit. If you like what the Lucky Mum is doing, you can send your support. Kama unataka kuweka advert kwa hii page, you can also reach me on the same number so that watu wasishinde kufikiria si respond on their messages. I'm going to share the number here.
kwa comment section, you can reach me out. So wale wenye wana complain sijibu message zao inbox, you can bear with me kwa sababu sometimes nikimaliza show na mimi nakuanga busy na vitu zingine. So I'm going to pin my number here. Any problem uko nayo yenye unaona kama like mama anaweza kukujaribia, you can reach me out tuweze kusaidiana. So kuna huyu Hassan kwanza, nataka watu kwanza wampigie. Sijui kama kuna mtu ameona namba ya Hassan hapo, na piga tuambie comment section kama amechukua ama hajachukua, ndio tuanzie hapo. Juu yule msichana tunataka asaidiwe. Yule msichana hali yake ilikuwa mbaya sana, hata mliona vile alikuwa nini hapa, ni kama alipiwango hapa nini kaoza. By the way, if you have not watched the video, nimeweka link uone huyo msichana vile yako, ile situation yako sio mzuri. So familia yake walipata information yes, but sasa msichana wao hajakuja na hawajui atarudi lini. That is why they reached me out, wakaniambia Hassan amekataa kupokea simu. Ndio sasa ananiambia jaribu utusaidie tuone kama anaweza rudi nyumbani, kama ako kwa embassy ya Kenya. We need also to confirm, na kama kuna mtu ako embassy ya Kenya, juu sio yeye peke yake atakuwa hapo, kuna wasichana wanakuanga hapo, unaona. Kama kuna msichana ako hapo atuambie kama amemuona. Sometimes kuna vitu zingine zina happen na watu hawaelewi. Ukisikia tu mtu amepelekwa embassy na unashangaa hajafika embassy. So let me share my number here. Juu nimeona watu wana complain sana, but you can reach me out. Nataka watu wenye wanawatch hapa wanipigie Hassan simu tusikie anasemaje kuhusu huyo msichana anaitwa Milka Miencha mwenye alitolewa kwa Zibala, because yeye ndio alikuwa amempeleka na yeye alishapokea pesa yake yenye alipewa kama amemuuza. How come saizi wakati ako na shida familia yake ikipiga simu hachukui? Na anajua yeye ndio unajua agents ndio wako na power ya kusaidia mtu by the way. Agents ndio wako na power ya kusaidia mtu. I'm writing my number hapa. Okay. I think nimeiandika hapa. Yeah. Hiyo ndio namba yangu na nimepin. So in case of anything, wale wenye wana complain, sisomi text zao, you can reach me out, we talk. You want to support anything on this page, you want to sponsor this page in any way, that is my number. You want to put any advert kwa hii page, this is my number. So nataka watu wanipigie Hassan simu kwanza tusikie anasema nini kuhusu. Kama uko kwa comment section na umeona hiyo namba ya Hassan, niko na update yule msichana ambaye alitolewa Zibala. Anaitwa Milka Miencha, tulikuja tukamjua anatoka Nyamache huko Kisii County. Leta namba ya Hassan. Namba ya Hassan nilikuwa nimeandika juu, tena wacha niandike hapa kwa comment section. Hiyo ingine yenye nimeshare hapo ni yangu. So wacha ni share namba ya Hassan. Nataka mpige msikie anasema nini. Muulize ule msichana ambaye alitolewa kwa Zibala kwa dustbin ya Saudi Arabia ni wa ofisi yako, umemsaidia aje? Atarudi aje nyumbani? Because tunataka kuona huyo msichana akiwa amerudi nyumbani. Unaona? Tunataka tuone huyo msichana akiwa amerudi nyumbani. So kuna watu wamesema ni peana hiyo namba. Christine Chich anasema I like that madam. May God bless you so much. Thank you. Hi mama, tuned from Kiambu, Geneva Betty. MC nimekuona. Selina Odera sending love, be blessed dear. Danvas Buruma, hi pamoja. Christine Jepchuma anasema God bless you sis, watching live from Ajazim Pruda. Nini zinanipita but I'm trying, lazima tutafute Hassan. Kama umechukua namba ya Hassan umpigie, nimepeana hiyo namba yake. Magi Kim anasema hey mama, unafanya kazi nzuri sana kusaidia watoto wetu. God bless you so much. Thank you. Tunataka tujue atasaidiwa aje huyo msichana because familia yake bado waliambiwa ako embassy but hawajui vile atafika nyumbani.
Na kama uliona hiyo situation ya huyo msichana, kama mtu anaweza tupwa, na unajua watu walikuwa wanauliza kama huyo msichana alikuanga Kemboi, hata kuwa Kemboi. Alikuwa tu ni mtu alikuwa kwa contract, amemaliza one month. So yeye sababu yenye alisema kitu alikumbuka vile alianza kupigwa na bosi wake ni kwa sababu alisema tumanishiwe pesa nyumbani. So utakuwa unafanya kazi bila kutumanishiwa pesa nyumbani. Maki anasema Mungu amsaidie. Lucia Pato anasema hello, watching you from Gachie. Thank you. Agnes Kwamboka from Tabuk. Karibu sana. Saa ati bosi wake ati juu ya kutuma pesa nyumbani ndio ilikuwa inamfanya apigwe. Saa yeye alikuwa anawaambia sasa hiyo one month na kutuma pesa ya one month inaweza cost maisha yake. Does it mean mtu akienda kufanya kazi asitume pesa nyumbani? Ndio tunataka kujua. Huyo msichana mwenyewe akiweza bahatika akuje nyumbani akiwa mzima anaweza tuelezea. Because kwao ni hapa karibu, penye niko na kwao sio mbali, naweza enda mpaka kwao. Kama atafika tu nyumbani atuelezee what happened. Kama mtu anaweza kukupiga upoteze fahamu, uwekwe zibala, adhani umekufa. Imagine hiyo karatasi ya juala hiyo kubwa, mtu anakufunganisha na anakurusha kama taka, alafu upumui, anadhani umekufa. Good Samaritan kuenda kwa wale watu wenye wanaokota, wakadhani tu ni mzigo, ni yani ni taka, kutoa ati ni binadamu anapumua, ndio wakampeleka hospitali. Hata vile alikuwa hapo hospitali, ndio kuna msichana Mkenya alikuwa anaangalia mgonjwa hapo, ndio akaona wakati alikuja alipata fahamu, akaanza kumuuliza yeye ni nani na kwa nini ako hapo. Paris watching from Kuwait, thank you. How is Kuwait? Janet Nyabuka anasema great job kwa kazi unayofanya mam, Mungu amsaidie haki kabisa. Maki anasema haki Mungu akubali tena sana, good work that you are doing, keep it up mami, thank you. So sasa kitu inanishangaza vile alipata fahamu ndio huyo msichana akajaribu kuongea na yeye. Akamuuliza wewe ni nani? Hata hakuwa anakumbuka hata jina lake. Akimuuliza kwenyu ni wapi? Hata ni kama mimi ndio naelewa Kikisii kwa sababu hizo ndio niko nazo. Anamuambia, akimuuliza kwenyu ni wapi? Anamuuliza penye nimeolewa ama penye nimezaliwa. Yaani ujue tu huyo mtu alikuwa amepoteza fahamu kabisa. Ndio akaanza kukumbuka sasa penye ameolewa. Akaanza kujiintroduce na penye ameolewa. Akaanza kusema mandugu zake vile wanaitwa. Ndio alitaja huyo mwenye anaitwa Kefa mwenye alinifikia tena. Akasema mabrother zake watatu. So kumuelezea, akaelezea msichana amejipata hapo kwa hii shida, kwa sababu ya hii shida. Ndio maana ni kwa nini amejipata kwa hiyo shida. Akasema tu yeye kitu anakumbuka, alituma pesa, aliambia bosi wake na alikuwa ameshasumbuana na yeye kabla amtumie hiyo pesa. So alimtumia hiyo pesa na akahakikisha ameanza kumchapa. But ni kama ni mtu alikuwa anachapwa akinyamaza, kwa sababu ukiona huwezi sema ni hiyo mara moja amepigwa na hapa ikatani black. Ni kitu alikuwa amepigwa siku mingi na ni kama hakuwa anashindwa kujitetea, alikuwa anashindwa kusema. Sio kama huyo msichana bado hata angekufa hata kabla hakuna mtu angejua ati this is what happened. Lakini ni vizuri Mungu alimpigania, at least ameweza kuonyesha watu kuna watu wanapigwa kwa contract na maybe wanauawa bila mtu kujua. Na huo ndio ukweli. Hele ni nyanga. Hiyo comment yako jiwekee, because what I'm doing hapa sio kazi yako. Wewe enda kazi. Sijakataza mtu asiende kazi. Unajua saa zingine mnanipiganga vita, mimi nashangaanga ni shida yenu ni gani? This is somebody mwenye amepigwa, alikuwa kazi, unakuja hapa uniambie ni chew my words. Can you mind your own business? This is my page. What I'm doing, I'm trying to bring something to the limelight yenye ilikuwa kwa giza. And I'm not telling people not to go to work. Wewe enda ufanye kazi. Because hii ilikuwa ni bahati mbaya kwa huyu msichana na lazima tumfuatilizie tuone ameokolewa. We are talking about somebody's life. Uko hapa na manini mingi, maadvice mingi zenye hakuna. This is somebody's life we are talking about. So usikujange hapa wewe unajua sana. Hakuna kitu unajua sana if there is a family in Kenya waiting for their sister, for their mother, alikuwa ametupwa zibala. Watu wengine mnakuanga na ujinga mingi.
Sijasema Waarabu wote wameweka watu zibala. Unajua mi kitu nashangaanga huyu msichana sijui mimi huyu Nyanga huyu mwenye anasema sio Waarabu wote wabaya. Sijasema Waarabu wote ni wabaya, mi mwenyewe nimefanyia Waarabu kazi. So iki happen kama huyu msichana hii nyumba aliingia ni mbaya na huyu boss alimpiga akamweka zibala akaenda akaweka kwa barabara kidhani amekufa. Sijasema ni watu wote. There are people working in Saudi Arabia over 100,000 maids. So tukiendelea kusema hivi tusiwe ati tunafunika zile zingine zenye zinahapenia watu wengine, because that is also somebody's life, na huyo ni family member wa mtu mwingine. So we don't want to cover so that watu wengine ukijipata kwa hiyo situation hakuna mtu anajua nini inaendelea, kwa sababu wewe unataka kazi. Wewe enda fanya kazi my friend. Ujuaji wako utajiwekea, lakini this is somebody mwenye tunaona hivi ameumizwa, amepigwa pigwa, amepoteza fahamu, akafika pale hospitali akapata mwenzake akajieleza. So nikikuja kusema hapa, usikuje kuniambia what I'm supposed to do, because this is not a must for you to come ukuje kwa hii page uniambie do this, chew your words, cover this, because people want to work. Everybody wants to work my friend. Kila mtu anataka kufanya kazi, lakini kama kuna kitu imehappen, sema hii imehappen, it's because ni hii na hii. Mwarabu the other day ndiye ameita mama mwana Hamisi, anamwambia vaa dera, haga familia yako kwa simu. Alikufa, simu ile yake imefika juzi tu after 3 months. So lazima tuelezee zile vitu zenye zinaendelea kabla wewe hujapata hiyo kazi, usaidie familia yako and the whole world. Kuna vitu zingine uhappen and the people need to know. So usikuje hapo kuniambia sio Waarabu wote wabaya. Mimi sijasema Waarabu ni wote ni wabaya. Nasema huyu boss mwenye alichukua Milka Miencha alimpiga akamtupa zibala. Unaona? I was in Saudi Arabia. Nilikuwa nafanyia Mwarabu kazi, si niko Kenya. So I'm trying to say something yenye iko. In this page we only deal with facts. Hakuna kitu ya kuficha ficha. So that kuna mtu mwingine anaweza kusaidika somewhere. So usikuje hapa na kitu fani. Mimi nashanganga. Naonanga watu wa Kisii sana. Mimi ni Mkisii lakini mnanipiga vita kila wakati. When I'm doing something mko hapa. Huyu msichana ameumia ni Mkisii bado. But me I don't look, siangalii tribe. Kama mtu ako na shida na ni is a human being, it's good to make this world a better environment for everybody to survive in. Sio uanze kuangalia oh, huyu ni Mkisii, lakini Wakisii nawaona muko TikTok, muko pale mnanipiga vita. Ukikuja Facebook muko hapa mnanipiga vita. Na nyinyi ni masista zangu. I wonder what is going on with you. This is my page and I can do anything with my page. So usikuja hapa kuniambia oh, sio Waarabu wabaya. Watu wako Gulf wanafanya kazi, lakini hii ni bahati mbaya, na tunatafuta Hassan aweze kusaidia huyu msichana arudi nyumbani, na hiyo ndio nini yetu, na hiyo ndio agenda yetu hapa. That is why umeona nimeupdate kuhusu huyu msichana. So msikujange hapa na ujuaji mingi ile imechanganyikana na wivu. Watu wanakuanga na wivu, inawasumbuanga. Hatupiganii shamba wala kitu chochote hapa. This is my page and I created it to create awareness and help somebody, put a smile on somebody's face somewhere who is suffering. So don't come up hapa na adverts zako za kuprotect Waarabu. Mwarabu is like any employer, anaweza kuemploy akupee kazi. Hata hapa Kenya kuna employers wabaya. So ukiona nimekuja hapa, usikuje kuniambia what I'm supposed to do. This is my page. Wewe fungua page yako, enda huko tengeneza content ya Waarabu wazuri. Anaupeleka watu wa kwenyu wafanye kazi. Wacheni kuniletea hapa kujua. Sikuwa nataka kuboeka sana na huyu msichana, huyu mama. I think wivu inawasumbuanga sana. Nimewaona, sio hapa peke yake. Mwambie. Mwambie hata huyu anamuuliza. Juu saa hiyo mtu asianze kunini vibaya by the way. Ni kama hii kitu japata mtu wa familia yako ama ikupate we mwenyewe. Ndio utarealize. Ndio utarealize kitu yenye mimi nasema.
Hakuna mtu anasemanga ati Waarabu ni wazuri. Mimi mwenyewe nilienda Sudan the other day. Si hao ni Waarabu tulikuwa tunafanyia kazi. Sisemi ati mtu asiende kufanya kazi. Try your luck. Lakini kama mtu amepata bahati mbaya kama huyo msichana saa hizi, familia yake inataka kuona. Madam, tueleze kama kweli tumefungiwa kuja Saudi. Hakuna mtu amefungiwa kuja Saudi. Tabia zetu za Wakenya ndio zinafanya watu wanyimwe visa. Unajua tabia zetu ndio zinafanya watu wanyimwe visa. Hakuna mtu anakataa watu wasiende Saudi. Watu wamepewa visa, hata kuna wenye najua jana walipewa visa, wanasafiri, lakini tabia zetu zinafanya watu wanyimwe visa. So tukiendelea kufunika, unataka ufunike Mwarabu, utamfunika mpaka mara ngapi? Wakenya wanapewa pesa, wanafunika, wanaona mwenzao akiuawa wanapewa 500 riyals, which is 15K. Mtu anapeana stori za uongo, anakuja kwa inbox yangu kuniambia, oh, sema hivi Lucky Mum, Lucky Mum, kwa sababu uliona Lucky Mum anaweza sema afunike Mwarabu, kwani Mwarabu ananipea nini? Na maisha tunaongelelea ni ya mtu wetu. This is our sister mwenye amesafa. Sasa watu wengine mimi sijui nini nawasumbuanga. Kama mtu wetu ako na shida, tushirikiane tumsaidie. Kama saizi mimi nilikuwa na request watu wapigie huyo Hassan simu. At least akipigwa na watu wengi aone huyo msichana mwenye aliuza ako na shida. Mungu amempatia second chance. Agents wako na power ya kutoa client wao Saudi Arabia wamrudishe nyumbani. Rosie anasema unaongeanga ukweli la kimamu, usijali, achana nao, wanakupiga vita. Na ni kweli. Dr. Alex anasema true madam, tell them the truth. Hizo adverts za protection za Arabs wa kwenda huko, I understand those Arabs very inhuman. Truth must be said. Ladies from Kenya were denied to get visa in Qatar 2022 September due to their behaviors. Na ndio watu hawajui. Mimi naonanga watu wanakuja inbox yangu, nitafutie kazi Qatar. Qatar kupewa visa mwanamke kutoka Kenya ni ngumu. Oman nao ilikataa kitambo. Simply because ya hizi tabia zenye watu wanafanya. Tabia zetu ndio zinatuumiza. Ndio unaona mtu anakuja akupige vita mpaka ile kitu yenye unaona hii kitu ni genuine. So huyu msichana mwenye anaitwa Nyanga, huyu Nyanga huyu. Huyu Nyanga yeye hajaona huyu msichana vile alikuwa ameumia. Ama ni hiyo video hakuona vile huyu msichana amepigwa. Anakuja hapa kupinga. Kama ukiona mtu anakupiga uso yako mpaka anakudiskala, huyo msichana ni mweusi lakini amefanywa akakuwa mweusi zaidi kama makaa. Mtu amefungwa, amekuwa suffocated kwa jua la, akatupwa kwa dustbin. Tujaribu kutafuta agent wake amrudishe nyumbani. Uko hapa tu unafungua mdomo. Chew your words, chew your words. Can you mind your own business, woman? Vitu zingine saa zingine huwa tunasikianga vibaya kama mtu anakuja huko tu mko kitu serious, we are talking about life here. Mtu mwingine anakuja na chew your words, inaonyesha huyo ni mtu amekukipia grudge for some time. Sasa anakuja hapa kumwaga tu kwa comment section anything because this is the right time amepata ya kuongea. Huyu ni mtu tunataka arudi nyumbani, tunataka huyo msichana arudi nyumbani. Kama wanasema kwa embassy. Na embassy ili ati polisi walimchukua wakasema wanampeleka embassy. How sure are you ako embassy? Juu tangu jana mimi vile nilisikia ati ako embassy, nimejaribu kutafuta kama kuna mtu ako na information atuambie ako embassy wapi. Juu unajua hata familia yake, unajua ukiwa hapa Kenya uko kwa giza. Uko kwa giza. Sasa hata kama walisema alipelekwa embassy, wako na evidence. Wako na evidence yako embassy, ama au polisi wametumwa na huyo bosi wake tena. Ama bosi wake alisikia. Ndio maana tunatafuta Hassan aconfirm. Juu yeye ako na details za bosi wake, yeye ndiye ako na details za passport za huyu msichana. Yeye ndio aconfirm kutoka kwa embassy huyu client wake ako embassy. Sasa ubani ule hachukui simu za familia. Hiyo tu ndio imenileta. Mimi sijakuja live tangu asubuhi. I'm just trying to do a follow up nione aje huyu msichana ako wapi. So tangu jana wale wenye tulikuwa ule msichana wa hospitali nikaongea naye akaniambia mimi vile alikuja akachukuliwa usiku kabisa na askari. Aliamka asubuhi hakumpata. Ati askari walisema wametumwa kutoka embassy. Na sasa how sure are we ako embassy? Juu sasa kutoka hapo hivyo hakujakuwa na communication. Hata familia yake, hata brother yake anasema tulisikia tu tuko embassy. Faith Mara anasema that is the fact, wa Kisii tuache wivu. Na ni some tu, ni wachache tu wako na wivu.
Lakini imehappen kuwa this is our fellow sister, hakuna shida. So tutakuwa tuna assume kwa sababu sisi tunataka kutajirika. Now that tunataka kutajirika, tufanye kazi kwa Mwarabu. Mwarabu anakuanga mzuri saa ile unamfanyia kazi. Na Mwarabu akupendi wewe. Mwarabu anapenda services yenye unampea. Zile services unafanya ndio anapenda. Wewe mwenyewe ukifikiria anakupenda, hakuna siku atakupenda hata siku moja. Ni vile tu utajikakamua useme nyewe, mi wacha nifanye kazi. Mi wacha nifanye kazi yenye imenileta. Tumefanyia Mwarabu kazi Sudan. 11 Kenyans tuko kwa salon. Mwarabu ako Turkey, sisi tuko katikati ya vita, na wakati alikuwanga hakuna vita alikuwa mzuri mpaka unatamani uishi hapo kabisa. Wacha vita iingie, hawezi kumbuka ati ulikuwa unamfanyia service mzuri. Yeye anang'ang'ania maisha yake, anawacha hapo mkufia hapo. So nakwambia Mwarabu anapenda service yako, Mwarabu anapenda kazi yako. Kwanza Waarabu wanapenda Wakenya, wanasema Kenya strong, Kenya strong, Kenya koyes. Utasikia tu Mwarabu anasema hata kama wanapeana nini, hata kama Wakenya wanalipwa pesa mingi, anasema Kenya koyes. Ukisikia tu Kenya koyes, anasema strong, strong. Alafu unasema madam wangu ananipenda, amenipatia zawadi mingi. Si ati anakupenda, anaona tu badala nitupe juu obvious wanatupanga. Mtu anavaa nguo na siku moja na anatupa dustbin. Anaona tu wacha akupatie ya kukupumbaza, uchape kazi kawaida. Because tunajituma. Wakenya tunajituma na hata Waarabu wanajua. Juu hata kuna hao wenye wa visa za countries zingine wanasema ati wanalipwa 800 riyals. Hata ndio wametunyang'anya market. Kuna Mwarabu hawezi ajiri mtu yeyote, anasema mimi nataka Kenya. Juu wanajua Kenya unajipanga kazi yako na unajua Kenya unafanya. Juu mtu anasema kuna Mwarabu huwezi mtoa kwa Mkenya, hata ukisema hutaki Kenya. Ati Waarabu wamekataa wa Kenya, hawawezi. Hawezi kataa wa Kenya, wanajua kazi yenye Wakenya wanafanya. Hata wenye wanafanya kazi na Filipino nyumba moja watuambie. Unafanya kazi Filipino amekaa. Lakini unaona boss anaenda kucomplain Kenya afanyi kazi, lakini anajua ndani yake akiwakwambia nyinyi wawili anajua uko strong na unafanya kitu inaonekana. So hata hakuna mtu anauliza ati hakuna visa, hakuna mtu atanyima watu visa. Ni vile tu watu wanasema, ni vile tu hizi tabia zetu ndio zitatunyima visa. Juu Waarabu wanapenda kazi ya Wakenya, si ati wanapenda Wakenya, wanapenda what you do na sio wewe. Tekla anasema true. Milka anasema mami ongea wenye kusikia wivu wajinyonge na kamba tuwashike, don't give up. I'm not giving up my dear. Aziza anasema hiyo ni ukweli. Edi Nalima anasema yani very true. Aya. Tekla anasema thank you for your good work. I'm watching you from Dubai, Saudi Arabia. Thank you. Oh. Ni vile tu nilikuwa nimekasirika tu juu ya huyo msichana anaitwa Nyanga. Ni vile tu alikuwa amekuja tu na mbio mbaya na nilikuwa nahurumia huyo msichana mwenye anaitwa Miencha. So guys, mi na request kama kuna mtu anaweza pigia huyo Hassan simu, tafadhali tumupigie kwa wingi, arudishe tu huyo msichana nyumbani. One month mtu mwenye alitoka hapa akiwa na nini na afya bora. It's very shocking ati huyo mtu amepatikana ati amekuwa suffocated kwa juala na Mungu amempea second chance ati amechukuliwa na polisi usiku kwa embassy, and yet from there tujasikia what is going on. If somebody can call Hassan for us, hizi ni vitu tunafanyanga hapa kila siku na zinafanya kazi. If you can call Hassan, agency yake inaitwa Gulf Mama, iko pale Afya Center. Atashughulikia huyo msichana, itakuwa rahisi sana. Wacha tuokoe tu maisha ya mtu mmoja. We are not here after many people na wale wetu wa kupinga. Tunataka tuone kama kuna mtu amesaidiwa somewhere. Because najua hata familia yake ikimuona watafurahi. Sio lazima, sio kuna watu, sio kila mtu shida zake zitatatuliwa Gulf. Kuna watu wengine pia wanaenda, mtu akirudi anakuwa funzo kwa watu wengine. Aziza anasema no mami, don't worry about our wivu. Huyo wacha ajinyonge na huko mbali. Me I don't give up. I've been doing, this is my third year kufanya hizi vitu. Nimetukana ya kutosha.
Mtu anakutukana hadi unaparara, lakini unafanya nini? Utafanya nini? This is my page, that is why niko na power ya kuongea. Mtu aningoje kwa page yake. Ni vile tu unaona tu sasa kama hii familia inakulilia, wanaona kama unaweza kuwasaidia. If you can, unaweza tu penye unajaribu penye unaweza. So mimi nilikuwa natafutana na huyo namba, huyo agent, nikapata. Nimepata namba, nimepiga hajapokea. Familia yake imepiga hajapokea. So tukikuja kwa The Lucky Mum Family, mi najuanga watu wa hii group what they do. Najua watu wenye wana watching from outside, nikiwapea namba ya Mwarabu wanamweka penye anafaa kukua. Mwarabu anajikunja, anaachilia huyo msichana, anamrudisha kwa ofisi ama ana change. Kuna watu hapa hivi wamesaidika kutoka kwa hii group. Juu watu wako hapa si ati ni mtu ako Kenya peke yake. Watu wako Gulf, watu wako Qatar, watu wako Dubai, watu wako Iraq wanaelewa Kiarabu. Nikipeana namba ya Mwarabu wanampigia mtu anamsomea. Mwarabu anakaa hivi anapokea 200 calls mara moja. Mpaka anaheshimu ule maid mwenye anadharau. Anasema kumbe unakuanga na watu wengi hivi. Yaani anaogopa mpaka anaona anamulikwa, anawachana na huyo msichana. Juu sasa tulisema kila saa kila saa ukianza kusema agent atafanya hii, agent atafanya hii, kuna vitu zingine pia agent unapata hawaelewani na ule boss ama hawaelewani na ule agency ya ile country. Sasa mpaka inakuwa beyond agent. Mpaka agent anasema mimi nimejaribu hata hawajachukua. The other day nilikuwa nafanya hii story ya ule msichana mwenye alikuwa hayuko kwa ako Josephine Waithera mwenye alipotea, hakuwa online, watu wao hawakuwa wanajua ako wapi. Nini yao ilikuwa inajaribu kupiga agency mwenyewe, agent anajaribu kupiga huyo boss achukui simu. Lakini wakati nilishare namba yake akapigiwa na watu over 100. Ule msichana alifunguliwa mlango, akapewa chakula na akaanza kuongea. I've been chatting with her na maisha yake sahi at least sio kama vile alikuwa anatishiwa. So ndio nikikuja hapa usiniambie what I'm supposed to speak. Na uwezi nifundisha vile nafanya kazi. Because hii ni kitu yenye nimejitolea, I'm doing voluntary work. Ni mimi mwenyewe nafanya hii, bora isaidie mtu mwingine. So Josephine akiniambia yeye ako sawa saa hii and at least sio mbaya kama kitambo, hawamtishii ati watamuua vile walikuwa wanamwambia. Ndio tunajua tu kuna hii page inaweza saidia watu wengine wale wenye mtu ako na ile kesi yenye ni genuine. So wale watu wa naysayers, wale wa Kisii wenzangu wenye mko na wivu, fungueni pages zenyu, weka vitu zenyu huko. Ngoja Lucky Mama akuje pale muanze vita. Haina haja uone mwenzako vibaya kwa vitu zenye anajituma. Kila mtu akule jasho lake, kila mtu apewe msalaba wake. Sikuja hapa na nini, sishughuliki wa Kisii peke yake. Hii page imebeba watu wengi. 59,000. 59,000, 59K. Hiyo ni familia kubwa sana, si ati ni Mkisii peke yake. Watu wangapi wenye wamekuwa kwa hii page? Waone mahali nilikuwa the other day, Anita, story ya Anita Kadesa, kama unakumbuka story ya Anita Kadesa, nikienda mpaka Kitale. Anita ni Mluya. Kama sio hii page, tukang'ang'ana mpaka tukamtoa penye alikuanga ICU huko Saudi Arabia. Na hii page tu tunang'ang'ana. Hakuna kitu ya kusema ati oh, huyu ni Mkisii, huyu ni Mkikuyu, huyu sijui ni nini. Watu wote, wasichana wote tulitoka na wao Sudani, Wakikuyu walikuwa wangapi? 7. Si ati ni tunaangalia ati kabila kabila. Tuko Kenya moja. Sisi ni watu wa moja tu. We are just one people. Utakuwa unaonea mtu hivi. If you have nothing to do, we mind your own business. Kama umeweka data yako ya kuzurura tu kwa live za watu ukiwatusi, ukicomment vitu zenye hakuna, mind your business. Kuna mtu mwenye anasaidika na hii page. Yes, nitakuwa strong. Aziza anasema nikuwe strong. Lazima nitakuwa strong. Venke mtu anasema aki Hassan ni agent wangu, si amesaidika wala ama hebu Ven. Ven, now that ni agent wako na wewe anakujua. Si tunaweza kupatia nafasi umuulize kama amemsaidia. Si kwa ubaya. Tukungoje utujibu hapa. Ven, unaweza muuliza, tupe information hapa. Juu kama walimchukua tujue nani alimchukua. Hiyo embassy yako hapo, Hassan ako aware.
Hebu mwambie kama ni nini yako, kama ni agent wako atakujibu. Tukungoje utujibu hapa. Aziza Maki anasema it's true because I'm not a Kisii, I'm a Luo lady but I really love your mafundisho mami, keep it up. Oh, thank you Jaber. Kuna watu wanasaidika na hii page by the way. Kuna watu ni wageni Saudi Arabia, mtu anashangaa kwani mimi nitaongea na nani? Akikuja kwa hii group akipata watu wanaendelea kufundishana, anasaidika. Akienda kwa YouTube channel yangu akiwatch clips zangu, anakuja kwa inbox ananiambia Lucky Mama, aki umenisaidia. Na mimi hata huyo simjui. Ni vile tu unataka tu mtu asaidike, mtu mgeni, you learn. Ashili anasema wacha kuwasikiza mama. Siwasikizi, ni vile tu sometimes unapatanga nikimaliza show mtu anakuja anaacha comment mbaya. Mpaka sasa unashangaa na hii sasa ilitokezea wapi? Ama nikipost kitu TikTok mtu anakuja ananitusi, ananitusi, ananitusi. Sasa nashangaa, ndio natakanga mtu akikuja live then ke mtu anasema ameniambia amemshughulikia anarudi this week home Kenya. Thank you. Ven Kemunto. Utakuja kwa inbox yangu kama ni agent wako. Sasa mimi tutafuatana na wewe tumuone kama amerudi hii wiki. Si leo ni lini? Leo ni siku gani? Kama ni hii wiki tumungoje tu akuje. Mi naweza furahi kumuona because mimi mwenyewe nitaenda mpaka kwa huko Nyamache penye alisema Ekenyoru. Niende mpaka huko kwao nimuone, nimuulize yani ni at least atuelezee hiyo experience. Atuelezee hiyo experience ya kuwekwa kwa juala na kujipata kwa hospitali in a foreign land. Hajijui mpaka anasahau majina yake. I may want to go and see her one on one tu na niwaambie Lucky Mum family, this is what we did. We did our best. Tukajua huyu msichana hakuwa anajulikana jina, tukakuja.